Kwa namna gani tunaweza tukapanda mti. Mti wetu ambao tutakupatia hapa uko ndani ya kifuko kidogo au kinaitwa kiriba. Kiriba kile hakikisha umekichana vizuri, na ukikiangalia kwenye round utakuta kina mistari miwili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Utachana kile kiriba chako kwa kufuata mstari mmoja ili uchane kwa urahisi. Hakikisha kwamba udongo ambao umeshikilia mizizi haujatoka ndani ya kile kifuko, utakuwa umeushika vizuri. Shimo letu ambalo tumekuchimbia lina maeneo mawili ambayo yamekusanywa udongo. Kuna udongo ambao utaukuta huko mkono wako wa kulia, kuna udongo ambao utaukuta huko mkono wako wa kushoto. Udongo ambao uko mkono wako wa kulia ni udongo wa juu sentimita 5 mpaka 6 tunaweka pembeni. Udongo ambao ni wa chini kabisa tunauweka mkono wako wa kushoto, ili utakapoanza kufukia shimo lako utafukia kwa kuanza na udongo wa mkono wa kulia ambao ulikuwa juu, kwa ajili ya kufanya mbolea au mboji ambayo ilikuwa juu iende chini, na baadaye utamalizia kwa ile ambayo ilikuwa chini inakuja juu.
Mtu na mti. Mti na mtu. Mtu na mti. Mti na mtu. Mtu na mti. Mti na mtu. Na kwa sababu mkoa wetu wa Shinyanga una tatizo hili ambalo ni ukame, tunawaambia wananchi waache kukata miti na wapande miti. Ndio maana tumekuja na msemo usemao mtu na mti na mti na mtu, tukimaanisha kwamba kila mtu aone kwamba mti ni una thamani kwake. Hakuna mtu bila mti na hakuna mti bila mtu.